Mimi ni Mahmud bin Zuberi na uko nyuma director wangu leo ni Ali Mkongwe, tayari kabisa kuletea show kabambe ya michezo ya kila wiki Sports AM. Kama ilivyo kawaida kila siku za Jumapili na kuwa naye kuanzia saa 2 asubuhi, na leo hii baada ya mfululizo wa matukio ya kualika wana michezo wa mpira wa miguu, leo kidogo tumetoka kwenye soka, tumeleta ladha tofauti kidogo. Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa vipaji vingi, wana michezo tofauti tangu miaka 1960, nazungumzia enzi za wakina Filbert Bayi, wakina Nyambui, lakini pia tulikuwa na michezo mingine hodari kama kina Titus Simba, mabondia hodari hawa kina Habib Kinyogoli. Kwenye mpira wa kikapu kadhalika tulikuwa na nyota waliofanya vizuri katika mchezo huu wa basketball ambao chimbuko lake ni nchini Marekani. Leo hii Sports AM imekwenda kufukua fukua kati ya wanamichezo walioibuka mwishoni mwa miaka ya 90 na kufanya vizuri miaka 2000 katika mpira wa kikapu. Na hapa tunaye mchezaji bora wa zamani wa mpira wa kikapu Tanzania ambaye alipata tuzo ya chama cha waandishi wa habari za michezo Tanzania TASWA, lakini pia MVP wa mashindano mbalimbali ya basketball. Namzungumzia kijana mzaliwa wa Iringa aliyekuja akakulia Dar es Salaam akipata elimu yake katika shule ya msingi ya Mnazi Mmoja kabla ya kwenda Dodoma kupata elimu yake ya sekondari katika shule ya Central na baadaye akaja Dar es Salaam rasmi kucheza mpira wa kikapu akiibukia timu ya vijana, timu ya pili ya vijana City Bulls ambayo inajulikana kama ipo hadi leo itakuwa inajulikana kama Jogoo. Baada ya muda akaenda JKT ambako huko ndipo alifahamika zaidi kama mmoja kati ya nyota wakubwa wa mpira wa kikapu miaka ya 2000, akicheza hadi timu ya mkoa wa Dar es Salaam Dream Team, hali kadhalika na timu ya taifa. Naye hapa Frank Richard Kusiga, karibu sana Azam Sports.
Asante sana.
Bwana wewe mbona uzeeki rafiki yangu? Nilikuwa na Temba siku moja hapa. Temba lingi limeanza kukata, umri umeenda. Wewe mbona uzeeki? Alafu tena na Chazi sasa hivi, Chazi paka na mvi Makene. Wewe mbona uzeeki?
Kwa sababu bado nafanya mazoezi. Ingawa nimestaafu lakini nafanya mazoezi.
Okay. Sawa, nilikuwa najaribu kidogo kuelezea historia yako kwa ufupi, lakini itakuwa vyema kabla tujaanza au kumwambia mtazamaji wewe ni nani, ulizaliwa wapi, mwaka gani, ulisoma wapi na wapi, ulianza kucheza mpira wapi na wapi. Baada ya hapo na mimi nitapata fursa ya kuuliza maswali.
Naitwa Frank Richard Kusiga, mzaliwa wa Iringa. Nilipata elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Mnazi Mmoja. Kusoma la kwanza mpaka la saba. Baada hapo nikahamia Dodoma, nikafuata wazazi wangu, nikaenda kusoma sekondari inaitwa Central Secondary School. Hapo nikasoma CBE Dodoma. Baada ya kumaliza hapo nikarudi Dar es Salaam kusoma tena CBE. Baada hapo ndo nikajiunga na JKT.
JKT.
Yeah.
Sawa. Kama ulivyoelezea historia yako, nasema ulizaliwa Iringa. Sehemu gani pale Iringa kuna vitongoji vyake?
Iringa Kihesa.
Kihesa. Okay, ukiwa mtoto wangapi labda kwa familia watoto wangapi?
Familia ya watoto watatu, mimi mtoto wa kwanza.
Na ilikuwaje wakati familia yako ama baba yako anahamia kikazi Dodoma ukaja Dar es Salaam? Ilikuwaje? Kwa nini usije na familia Dodoma ukaja Dar es Salaam?
Mimi baada ya kuzaliwa nilivyokuwa kidogo babu yangu akapenda kukaa na mimi, ndo nikabakia Dar es Salaam. Mzee akaenda kufanya kazi Dodoma.
Sawa sawa. Babu yeye alikuwa anafanya shughuli gani hapa Dar es Salaam?
Babu alikuwa ni mwanajeshi.
Mwanajeshi. Okay, jeshi lipi? Kuna JKT, Jeshi la Wananchi Tanzania.
Jeshi la Wananchi wa Tanzania.
Sawa sawa. Ilikuwaje ukaanza kucheza mpira wa kikapu? Kundi kubwa la vijana wadogo mtaani huwa wanakimbilia kwenye soka kuanzia Chandimu. Na wengine waliwatukutu watakwenda kwenye ndondi. Hiyo ni michezo maarufu kwa vijana wa familia za kawaida. Wewe ilikuwaje ukakimbilia kwenye mpira wa kikapu?
Mimi nikimbia kwenye mpira wa kikapu sababu maeneo nilikuwa nakaa ni karibu na uwanja wa basket wa vijana pale Zanaki Sekondari.
Aha.
Kwa nilikuwa nikipita nikienda shule naona watu wanacheza. Nilikuwa narudi nilikuwa napita pale naangalia, ndo nikaanza kucheza cheza hivyo pole pole. Mpaka baadaye nikaja kuingia kabisa kwenye basket.
Hujawahi kucheza mchezo mwingine wowote wakati wa utoto?
Football nilikuwa nacheza goalkeeper wakati nasoma Mnazi Mmoja.
Goalkeeper. Mnazi Mmoja. Goalkeeper wa shule.
Hapa darasa.
Darasa tu. Lakini watakuwa wanakufunga tu kama shaka. Ila basketball kutan kuwa goalkeeper basketball, kuna mtu mmoja kwa Faruk Ramadhani namkumbuka, mmecheza naye basket, lakini anakuja kuwa kipa mkubwa hadi timu ya taifa ya nchi.
Hapa nilikuwa vizuri. Yeah, tulicheza naye basketball. Sawa sawa.
Sawa sawa. Wakati unasoma hapo Mnazi Mmoja Primary, ni kwa kuna michezo ile ya UMISHUMTA. Wewe ulicheza ile michezo?
Umishuta, nicheza UMISETA, UMISHUTA sijacheza.
UMISETA, kwa ulianzia kwenye UMISETA. Sawa sawa. Na UMISETA ulifika paka level ipi?
Ya taifa kabisa.
Ya taifa. Ya taifa ulicheza mara ngapi?
Mara mbili, mwaka 95 Morogoro ilifanyika. Sema tukufanya vizuri kanda ya kati.
Na 90
Na 95 na 96.
Na 96. Hiyo 96 mlifanya vizuri.
No, tuliingia finali ya.
Mliingia finali na mkoa gani?
Dar es Salaam.
Na Dar es Salaam. Hebu tukumbushe hiyo UMISETA ya mwaka 96. Kwanza nyinyi kanda ya kati mlikuwa na wachezaji gani maarufu ambao baadaye walikuja kuwa maarufu kwenye mpira wa kikapu?
Ambao tulikuwa nao hawakufika kwenye kiwango hicho. Kuna mmoja kwa aitwa Edmund Kaijage, Christian Jacob ambaye ndio kocha sasa hivi wa JKT.
Na unawakumbuka wa Dar es Salaam waliokuja nao watu ambao baadaye walikuja mnasema wenyewe wakatoboa ni kina nani?
So nakumbuka kama mmoja Patrick Nyembela.
Patrick Nyembela.
Yeah.
Huyu tuko naye Azam TV sasa hivi yuko Niger huko ameenda na Simba.
Tulikuwa na
Sawa sawa. Na finali mnacheza sasa hapo mko na kina Patrick Nyembela wa Dar es Salaam. Mambo yalikuwaje pale uwanjani finali? Ilifanyika mkoa gani kwanza?
ilifanyika Morogoro pia hapo hapo.
Morogoro.
Yeah. Mechi ilikuwa ngumu, tulicheza wakaja kutufunga kwenye kipindi cha mwisho. Wenyewe unajua wadada tena wale wakongwe wazoefu, sisi tumetoka huko.
Wa mkoa.
Wengine wenzangu walikuwa waoga.
Ni range ya basket ngapi?
Nadhani ilikuwa basket 3.6, basket 3.
Point 6 basket 3.
Yeah.
Kota hadi kota ya tatu inaisha mlikuwa mmefungana vipi kama unakumbuka?
Yaani dakika 3 za mwisho nakuja kutufunga.
Hakuwa na 3 point.
Patrick huyo.
Nyembela ndo aliwaua. Kabaya kale kajamaa. Sawa sawa. Na wakati unasoma CB Dodoma au Dar es Salaam, michezo ya Shimivuta ulicheza?
Ya, nimecheza wakati nasoma CBA Dar es Salaam. Nicheza Iringa ilifanyika.
Iringa. Na kwenye vyuo huwa kuna mkusanyiko wa vipaji vingi sana.
Kweli.
Nyinyi mlifika hatua gani?
Tulichukua ubingwa, tulicheza na Mipango.
Mlichukua na Mipango.
Timu ilikuwa inafundishwa na marehemu Yasini.
Ndio. Sawa sawa. Sawa. Timu yako ya kwanza kabisa ya mpira wa kikapu ni ipi?
Nilianza kucheza Jogoo, timu ndogo ya vijana.
Jogoo.
Nilicheza hapo muda mrefu. Baada hapo kiwango kilikuwa kidogo nikapandishwa timu ya wakubwa.
Timu ya wakubwa.
Sema timu ya wakubwa nilicheza msimu mmoja tu. Baada hapo ndo nikajiunga na JKT.
Sawa sawa. Na mwalimu wako wa kwanza wa basketball, yani baada ya kuwa unaanza unacheza tu, sasa mwalimu wa kwanza kuambia sasa wewe una kipaji cha basketball, lakini sasa nakufundisha basketball as a professional, ni nani?
Ni Delphinus Penesis.
Okay. Ukiwa huko Jogoo.
Nilikuwa niko Jogoo ya.
Na tangu unaanza umekuwa unacheza kama point guard au ulianza na nafasi nyingine?
Hapana, nimeanza na point guard.
Point guard hiyo hiyo.
Mpaka nakuja kustaafu ndio hiyo hiyo.
Sawa sawa. Wakati unaingia kuna wakati ulicheza vijana wa Dodoma kabla ya City Bulls, sio?
Yeah, yeah.
Ukiwa unasoma pale Central. Ile na yenyewe ilikuwa ni timu ya wapi, labda inamilikiwa na nani, mlikuwa mnafanya mazoezi?
Hiyo ni timu ya kituo cha Katoliki, iko area C pale.
Ndio.
Tulikuwa tunacheza hapo.
Sawa sawa. Haikuwa inashiriki ligi lakini kuna vijana wengine walitoka pale wakaja kuwa nyota wa taifa kutoka hapo timu hiyo.
Hapana. Kutoka Dodoma. Yupo mmoja Edmund Kaijage na Christian Jacob.
City Bulls, kocha gani ambaye alikupandisha timu ya wakubwa?
Ndio Delphinus Penesis.
Na wakati unapandishwa timu ya wakubwa, ma point gani uliwakuta pale kwenye ile timu ya wakubwa?
Ya vijana. Nilimkuta Innocent Msaki, Obasanjo Zeno, yeah, na somebody Luikiza.
Zeno Obasanjo.
Yeah.
Abdalla Ramadhani Dula alikuwa bado hajaingia City Bulls bado.
Alikuwa bado hajaingia.
Sawa. Mbele ya hao uliowataja wazoefu na wakali, ulifanikiwa kupata nafasi ya kucheza City Bulls?
Yeah, nilicheza. Sema nilikuwa naingia sub lakini.
Okay.
Yeah.
Pamoja na kuingia sabu, unaweza ukakumbuka mechi moja ulicheza pale City Bulls, hauwezi ukaisahau. Kila ukikumbuka maisha yako ya Bulls unasema hii mechi nilicheza mechi kali kweli kweli.
Hiyo nakumbuka niliingizwa, ilikuwa mechi ya tunaanza na Pazi. Nikaingia kama dakika 2 za mwisho, tulikuwa tunaongoza.
Dabi hiyo mlikuwa mnaongoza basketi ngapi?
Yeah. Ilikuwa kama 5. Kwa kocha akaniambia niingie na mimi ndio nikaanza kupata uzoefu sasa hapo kucheza mechi kubwa.
Da, mliwaacha mbali sana.
Yeah.
Ulifunga basketi ngapi?
Hapana, sikufunga.
Da, wewe ulikwenda kuzurura tu.
Nilikuwa na steal na kuassist.
Uliassist ngapi?
Kama 5 6 hivi.
Sawa sawa.
Ilikuwaje sasa umeshaanza kupewa nafasi, umeingia, umecheza vizuri, umeassist, yani ndo kama vile wanasema nyota njema inaanza kuonekana, lakini ukaondoka City Bulls. Kwa nini uliondoka?
Niliondoka City Bulls kwa sababu kuna brother yangu Frank Simkoko aliniona na Charles Makene wakaniita wakasema bana njoo ucheze kwetu JKT. Basi nikamwaga kocha Delphinus akamwambia mimi na mimi upande wa pili huku sababu kuna fursa ya ajira. Basi akanipa.
Kwa ajira ndo ilikuvutia kwenda kule.
Yeah.
Sawa sawa. Na Franklin Simkoko na Charles Makene unasema umewaita kama brothers. Brothers kivipi?
Wakubwa zangu bwana.
Mlikuwa kwenye game sio? Mliwahi kucheza nao labda sehemu moja, mlikuwa mnakaa pamoja?
Mimi mwaka 98 wakati tuko Dodoma na wenyewe walikuwa kwenye kazi zao kule Dodoma. Kwa hiyo wanakuja mjini tunacheza nao, wakaniona ndio wakaniconvince kwamba ukija Dar njoo huku JKT.
Sawa. Mambo yalikuwa mazuri JKT. Kuna wakati mlichukua mataji mfululizo, yani mlikuwa nyinyi ndo alama ya basketball ya wanaume hapa Tanzania. Ninyi ilikuwa siri ya mafanikio yenu?
Pale ilikuwa ni mazoezi na kujituma.
Lakini na makocha wazuri mlikuwa nao.
Ya, tulikuwa na kocha mzuri kwa Peter Samson, baadaye akaja kocha Matiku.
Matiku bwana, Matiku kocha kweli kweli.
Yeah.
Wa fiziki, kwenye fiziki ni mzuri sana Matiku.
Sana.
Kuna wakati mlikuwa mna mseto mzuri sana wa wachezaji kati ya 2002 hivi mpaka 2006 au 2005. 2005 nafikiri. Baadaye wale nyota wakaondoka ondoka, aliondoka Temba, aliondoka Kisoki na wengine wengine, ndo kidogo JKT ikaanza kushuka shuka. Nini kilisababisha wale nyota wengine wakaondoka?
Temba yeye aliondoka akaenda kucheza timu ya Sigala pale, Chang'ombe Boys ya.
Chang'ombe Boys.
Kwa sababu kazini kule alikosa kazi, elimu yake ilikuwa kupata kazi. Sasa akaja matatizo akatokea kidogo akakosa kazi. Kwa hiyo akahamia upande wa pili. Kisoki naye akaondoka akaenda kucheza Oilers.
Hiyo hiyo Oilers.
Yeah.
Baadaye Chang'ombe Boys.
Baadaye Chang'ombe Boys.
Kwa nini waliondoka? Walikuwa wachezaji wazuri tegemeo wa ile timu.
Basi ilitokea tu na akaamua ngoja tukatafute fursa upande wa pili.
Kwani kwa nini nyinyi mliajiriwa wao hawakuajiriwa?
Kisoki mimi hakupenda kuingia.
Hakupenda kazi za jeshi.
Hakupenda. Temba naye tokea tatizo kidogo hakuendelea.
Kwa wewe ni mwajiriwa wa jeshi tangu mwaka gani?
Toka 2004.
2004. Sawa sawa. Kwa sasa hivi una cheo gani jeshini?
Sasa hivi na cheo cha sergeant.
Sergeant. Okay. Umecheza JKT tangu 2004 hadi 2016. Unakumbuka mataji ulioshinda pale?
Yeah. Nilikuwa mchezaji bora wa All Star, timu ambayo inakutanisha wachezaji bora wa kila timu, yani tulikuwa tunachaguliwa. Kwa mchezaji bora hapo nikaja kuchukua Super Cup 2005, mchezaji bora. Kaja tena kuchukua Super Cup 2011. Baada hapo nikawa mchezaji bora wa wilaya ya Temeke, kila wilaya ilikuwa inaandaa mashindano.
Ndio.
Baada nikaja kuchukua zawadi 2010, mchezaji bora wa Tanzania.
Ndio.
Ilikuwa inaandaliwa na TASWA.
Sawa sawa. Na unakumbuka umecheza All Star ngapi?
Nimecheza All Star 4.
4. Wewe ulikuwa unacheza zoni ipi?
East Zone ya.
East. Ambao walikuwa wanajumuisha timu za wapi?
Vijana, Savio, JKT, Jogoo na Mgulani.
Mkusanyiko wa vijana Savio JKT ni mkusanyiko wa nyota kweli kweli.
Sana.
Maana kuzungumza vijana City Bulls, japo miaka hiyo ilikuwa haichukui mataji lakini ilikuwa ina wachezaji wazuri. Ni wakati wa na Ramadhan Dula.
Dula, yeah.
Umekuwa MVP mara ngapi kwenye All Stars?
Nimekuwa mara moja.
Mara moja. Mwaka upi?
Yeah. Ilikuwa 2009.
Dula mlikuwa naye?
Yeah, tulikuwa timu moja.
Okay.
Dula, Bahati Mgunda coach ambaye sasa hivi, yeah.
Bahati Mgunda. Uliweza vipi kumpiku Dula?
Kutokana na mazoezi nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa najituma. Yeah, that's why nikawa mchezaji bora.
Bana yule Muunguja alikuwa anajua sana mpira wa kikapu kama kazaliwa nao. Hivi yuko wapi siku hizi?
Yule ana kipaji, yupo Zanzibar. Sasa hivi anacheza.
Kuna kipindi alikuwa anachezaga Uganda.
Alicheza Uganda, akaenda Seychelles, akarudi. Sasa hivi yuko anacheza Pazi.
Ya hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Kwenye ligi.
Yeah, kwenye ligi, yeah.
Dai waenda kwenda kumuona, hajazeeka.
Ana kipaji yule.
Kipaji kipo, anasema ujuzi hauzeeki. Da, sawa sawa. Ehe.
Umecheza na timu ya mkoa Dream Team.
Yeah.
Wakati huu mashindano yalikuwa mengi, Intercities yale, mnakutana na miji mikubwa ya Afrika Mashariki, Nairobi, Kampala, vipaji vikubwa mnakutana. Una kumbukumbu gani nzuri ukiwa na Dream Team?
Kumbukumbu nzuri nilikuwa mchezaji bora wa Intercity mwaka 2008. Mashindano yalifanyika hapa hapa Dar es Salaam.
Ilifanyika wapi? Dar es Salaam, Intercity.
Yeah.
Si mchezo 2008, vipaji vilikuwa vingi vinakutana, ulikowafunika Waganda, wa Kenya na mji gani mwingine walikuja?
Mombasa.
Mombasa, walikuwa walikuja Mombasa, Nairobi. Itaje miji iliyoshiriki?
Mombasa, Nairobi, Kampala,
Kampala. Sawa sawa.
Mwanza walikuwepo pia.
Okay. Na timu ya taifa na kwenyewe umecheza pia, una kumbukumbu gani nzuri ukiwa unacheza timu ya taifa?
Timu taifa tulicheza, tulienda Rwanda. Tukafika mpaka hatua ya finali.
Mashindano gani?
Wakatufunga naam
Mashindano gani
ya klabu bingwa ilikuwa.
ya Afrika ilikuwania kwenda
Yeah. Zone 5 ilikuwa.
Zone 5 FIBA?
Yeah.
Sawa sawa. Lakini wewe kama wewe uliachieve nini kule?
Nicheza vizuri, ni perform vizuri.
Sawa sawa. Wakati wako unacheza mpira wa kikapu, ni nyota gani wa NBA ambaye alikuwa anakuvutia ukawa unamchukulia kama role model wako?
Michael Jordan.
Michael Jordan.
Yeah.
Na hapa nyumbani nani alikuwa anakuvutia zaidi? Aidha wakati uko mdogo, aidha wakati ushaanza kucheza?
Hapa nyumbani Ramadhan Dula.
Ramadhan Dula.
Yeah.
Kuna mwaka umeuelezea 2010 ulikuwa mchezaji bora wa kikapu wa taifa, na jina lako likapelekwa TASWA, ukapita ukawa mchezaji bora wa kikapu wa taifa. Kipi kilikusababisha ukapata tuzo? Ulifanya nini na nini? Sababu tuzo ni baada ya mafanikio. Huo msimu ulifanya nini na nini?
Huo nilicheza vizuri nikawa, yani nilikuwa na mafanikio nyuma yake, nilikuwa mchezaji bora wa Super Cup, nikaja kuwa mchezaji bora wa wilaya, nikachaguliwa na All Star, ndo tukapelekwa hapa kwenye kushindanishwa kwenye nani ya TASWA.
Ulikuwa tunazungumza kuhusu Dula hapa. Dula ame penetrate, ameenda amecheza Uganda, amecheza Seychelles, na wewe ulikuwa mchezaji mzuri mpaka kuna wakati ulikuwa na mzidi kwenye tuzo hizo. Hukutamani kucheza nje?
Nje nilitamani, lakini kutokana na situation ya kazini huwezi kutoka nje tena. Ila lengo langu pia ilikuwa nifike mbali, niende mbali.
Sawa sawa. Mchezo wa kikapu kama mchezo wa kikapu umekunufaishaje wewe kimaisha? Apart from ajira, tunajua umepata ajira, lakini kuna zile achievement ambazo umepata, umesajiliwa, umepata tuzo, umeshinda mashindano, umepewa fedha. Kuna vipi ambavyo umechuma sema hichi kimetoka moja kwa moja kwenye kazi ya uwanjani?
Mafanikio kama ndo kuwa na makazi yangu. Hilo ndo kubwa sana.
Sio kama makazi umepata kwa sababu ya hela ya kazini, mshahara. Kwa basketball kwa hapa Bongo inalipwa. Hivi nyinyi mkisajiliwa mnapewa hela ya usajili?
Hapana. Sema kuna kipindi ilikuwepo TBL waliingia katika hii nani Super Cup.
Ni upendo.
Tulikuwa tunacheza mashindano wiki moja, ni timu 6 bora za Dar es Salaam. Hiyo Super Cup yani milioni 6 kwa wiki moja nacheza. Ndio tulikuwa tukashinda hizo zote, tulikuwa tunachukua mara 4 mfululizo tulichukua.
Afu mnagawana.
Yeah.
Sawa sawa. Pamoja na kucheza mpira wa kikapu, umewahi kuwa mpenzi wa soka? Ama wewe una mapenzi na soka?
Yeah, na mapenzi na soka. Mimi ni Simba damu.
Wewe ni Simba damu.
Yeah.
Sawa sawa. Na Ulaya huko. Yaani si watu wa Simba kama mnamsikiliza ama kumtazama nyota wa zamani wa mpira kikapu nchini Tanzania Frank Kusiga, huyu ni Simba mwenzenu na leo yuko pamoja naji kwenye kuomba dua mshinde mechi ya ugenini ya kombe la shirikisho dhidi ya Gendarmerie, si ndio?
Yeah.
Sawa. Uko nje nje Ulaya huko timu yako wewe ipi?
Arsenal.
Arsenal.
Yeah.
Hapo kwenye Arsenal hapo.
Tatizo hapo.
Unapenda timu moja na Charles Hilary, unapenda timu moja na Ray ya Mwihula, lakini bahati mbaya timu yenu bwana da.
Haijafanya vizuri sasa hivi.
Ila si vibaya sana. Hebu niambie, wakati unacheza una ile hamasa na ya mpira, umeona bwana, upande wa pili kwenye soka huku kwenye timu yako ya Simba, na wenyewe walikuwa wanafanya vizuri miaka ile. Nakumbuka kuna mwaka walikwenda mpaka michuano hii, walitoa Zamalek na nini.
Wakaenda kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Mchezaji gani wakati huo unacheza ulikuwa anakuvutia kiasi kwamba ukiwa hauna game za basketball basi nataka nikaiangalia Simba lakini nikamuone fulani anacheza? Nani alikuwa mchezaji mzuri na mpendwa wakati wako?
Mimi Jonas Mkude.
Jonas Gerard Mkude.
Yeah.
Una kipi kinakuvutia kwa Jonas Mkude?
Uchezaji wake wa pale kati na supply pass zile.
Sawa sawa. Na kwenye timu yako ya Arsenal mchezaji gani ambaye sasa hivi unacheka? Hamna mtu pale.
Da.
Alikuwa Auba tu eh?
Yeah.
Sawa sawa. Baada ya kustaafu sasa, kwa sasa hivi unafanya shughuli gani?
Nipo sasa hivi kwenye timu ya JKT kama mshauri.
Okay. Zaidi ya hilo kuna wengi wastaafu wanakuwa makocha, wengine wanakuwa viongozi. Wewe mipango ni?
Kama sasa hivi nipo kwenye coaching course. Hata hapa nikitoka leo kuna mtihani wa mwisho inafanyika pale JK level 1 coach ya basketball.
Sawa. Sasa ni wakati wa kuangalia kumbukumbu za picha zako ambazo umebahatika kuzipata. Direkta wetu Ali Mkongwe atatuwekea picha hapa nyuma. Tutazama moja paka moja baada ya nyingine. Tunaanza na hiyo picha hapo, umebend. Hiyo bila shaka ni mtupo huru huo.
Yeah.
Free shot inaitwa. Mechi gani kama unakumbuka ilikuwa hiyo?
Hii ilikuwa ni Super Cup finali. Nilikuwa nacheza na Savio.
Matokeo yalikuwaje kwenye hii mechi?
Tulishinda.
Mlishinda.
Yeah.
Mwaka ukumbuki?
2005.
2005.
Yeah.
Sawa sawa. Na hiyo jezi namba 8, si ndio?
Number 5.
Namba 5 ndio kwa jezi yako. Na hapo naona ni kwenye benchi hapo.
Yeah.
Mechi gani?
Ilikuwa Super Cup nayo tuliingia na vijana. Na tulishinda.
Mlishinda.
Yeah.
Sawa sawa. Ehe. Twende nyingine. Naona hapo kocha Matiku na wewe mna ilikuwa ni nini hapo? Mnashangilia sijui.
Hapa tulikuwa tumetoka kucheza finali ya Super Cup mwaka 2009.
Ehe.
Tumeshinda kwa tukaenda pale kazini kwetu tulikuwa tuna celebrate.
Vyombo sio?
Yeah.
Na kocha mshua kweli kweli, mnagonga naye vyombo.
Haya yani.
Matiku bwana, Matiku mshikaji wangu. Sawa, utamfikia salamu zangu. Na nyingine hapo naona huko na wanasoka Edibilu Nyamila, Madaraka Selemani, Mwameja Mohamed, lakini huyu chini huyu binti ni nani?
Yeah. Au tulimkuta alikuwa amekaa nao kina Mwameja. Ilikuwa ndio siku ya zawadi ya Taswa mwaka 2010.
Sio mmoja wa wanamichezo naye alikuwa anachukua tuzo au?
Hapana.
Sasa alikuja na nani hapo?
Yaani walikuwa wamekaa kwenye meza na hao watatu, Mwameja huyo na wale watu.
Huo unavyoona.
Mimi nilienda kuomba tupige picha.
Aha.
Yeah, kwa hiyo akasimama kwenye meza.
Kwa sasa ulivyoona alikuwa amekuja na nani katika hao miambo watatu? Alikuwa amekuja na Meja ama Madaraka au Lunyamila?
Au sikumbuki. Kesi hiyo.
Hiyo kesi hiyo.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo ulikuwa unakuomba brother mpige nao picha.
Yeah.
Turudi kwenye hiyo picha ya kina Mwameja. Nataka uniambie ulifikiria nini kwenda kupiga picha na hawa watu? Kipi kili?
Hao ni mastaa walikuwa, alafu tulikuwa nao kwenye tuzo na walikuwa wanashindanishwa na mimi nilikuwa nashindanishwa na Dula na Charles Makene. Kwa hiyo hapo watatu walikuwa wanashindanishwa wakachukua madaraka.
Wewe umewahi kumuona Mwameja anacheza?
Yeah.
Mechi ipi unakumbuka ulimuona? Unaweza kumuelezea Mwameja alikuwa kipa aina gani?
Huyu jamaa alikuwa hatari sana. Ni mzuri. Namkumbuka kipindi cha kina nani na marehemu nani alikuwa Simba, jina limetoka kidogo.
Nafasi gani?
Namba 11 alikuwa anacheza, alikuwa anakaa Temeke. Edward Chumila.
Edward Chumila, Stua, Ndio ulimuona Meja.
Yeah. Yeah.
Sawa. Na huyu Babu Madaraka na mwenyewe uliwahi kumuona?
Yeah, nilimuona wakati anacheza Simba kipindi hicho.
Alikuwa mtu aina gani naye?
Na yeye alikuwa ni fundi. Yeah.
Edibili?
Ya IDB nilimuona pia wakati anacheza. Na yeye pia alikuwa fundi pia.
Lakini Yanga huyo Edibili. Sio Simba mwenzio. Sawa. Chapa nyingine Ali Mkongwe. Sasa nataka uniambie huyu mtaalamu huyu hapo. Ni nani huyo bwana?
Sio Dula.
Yuko na nani chini pale anajaribu kumblock pale.
Iko kwa mbali kidogo. Huyu nadhani ni vile sita. Yeah.
Neville Sita.
Yeah, wa JKT.
Huyu Dula alikuwa na tofauti gani na wachezaji wengine wa basketball?
Yeah.
Kwa sababu huyu alitoka Unguja, si ndio bwana?
Yeah.
Alikuja kuleta nini kwenye basketball ya Tanzania bara?
Huyu jamaa bwana alikuwa na kipaji. Yeah, alikuwa mkali, ana kipaji yani. Unaweza kufanya mazoezi lakini huwezi kufikia ile level yake yeye. Yeah.
Wanasemaga watu wa kutoka visiwani ni kidogo dhaifu dhaifu, lakini huyu alikuwa anatamba, alichukua tuzo nyingi sana kuliko nyinyi wote.
Slack slack hivi.
Alikuwa anawazidi nini zaidi ya kipaji? Kwa sababu Basketball inahitaji ushupavu kidogo.
Ya, huyu jamaa Esme amekuja kuwika sana baada ya kufika kukopu na watu huku wa Bongo. Yeah.
Sawa, na hapo ni Neville Sita tena yuko na nani hapo?
Hivi Sita yuko na sikumbuki vizuri.
Na huyu mwambo unamuulizaje Neville Sita? Kwa mmoja kati ya mabloka wazuri eh?
Yeah, alikuwa big man. Alikuwa mzuri.
Chapa nyingine. Hii ni timu gani? Hii ni City Bulls ambayo wewe ulipita. Ni vijana hii. Una mtu unamkumbuka hapo?
Hapa nakumbuka Teddy Mwakabaga, Coach Delphinus.
Ambaye alikuinua wewe.
Yeah.
Alikuwa mtu mmoja mstaarabu sana. Na hawa mama young boy hawa.
Kuna Innocent Msaki. Yeah. Kablola Shomari. Yupo pale Warioba, sema ni Warioba. Yeah.
Warioba.
Huyu hapa katika wa kwanza pia watatu hapo kutoka kulia hapo. Martin Warioba.
Martin Warioba. Alikuwa Warioba wawili.
Yeah.
Mwingine akicheza Pazi.
Yule mwingine kwa Pazi yule ya.
Pazi.
Shisali ya Mwiki wa kwanza chini hapa chuchumaa. Yeah.
Hii vijana hii unaielezeaje vijana hii? Sababu wakati huo ushaanza kucheza mpira wa kikapu.
Yeah.
Ilikuwa vijana aina gani?
Hapa sasa wakati hawa wanacheza mimi nilikuwa hapo nipo Jogoo.
Jogoo mko junior.
Yeah. Yeah. Yaani kwa anachukua mfululizo ubingwa.
Kuna wakati mlikuwa mnaingiza mnacheza nao. Na nafikiri hata ulipopandishwa ulicheza nao baadhi.
Nimecheza na Mbelwa, cheza na Ino, Shisali ya Mwiki na Warioba.
Sawa sawa. Kuna nyingine ama tumalizie? Hapa uko na nani?
Hapa niko na Francis Mlewa. Defending player huyo. Tulikuwa tunaenda yeah, tunaenda Uganda hapo kuna mashindano ya majeshi.
JKT ya mafanikio. Na mpo kwenye chombo gani cha usafiri hapa?
Hiyo ilikuwa ndege.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na nyingine iliyopo nadhani zimekwisha kwa mujibu wa director Ali Mkongwe. Tumemaliza kumbukumbu zako za picha. Wewe bwana ulikuwa utunzi kabisa picha.
Sikuwa na system hiyo. Yeah.
Sawa sawa. Basketball inaendelea pamoja na kwamba wewe umestaafu. Unavyoona basketball ya sasa na basketball ya wakati wenu mnacheza, kuna tofauti ipi?
Sisi na imani sisi tulikuwa tunajituma sana. Tofauti na sasa hivi vijana hawapendi mazoezi, hawajitumi. Pia anacheza kivideo video nyingi sana.
Lakini nyenzo zipo. Wanacheza
Kivideo video sana huko.
kivideo video.
Sana. And one nyingi. Ya, hawapendi mazoezi.
Hawapendi mazoezi.
Yeah.
Aha. Unafikiri kwa nini na wakati wenu zile nyenzo za mazoezi zilikuwa zipo kama wakati wao? Sasa hivi kila kitu kipo. Sasa hivi hadi Mikoroshini kuna gym sasa hivi. Hadi huko Mbagala kuna magym kote. Zamani Dar es Salaam hii nzima gym iko moja tu tena kwenye hizo 5 star hotels. Lakini siku hizi gym zipo, vifaa vya mazoezi vimekuwa vingi. Kwa nini vijana hawa?
Ndio hapo nashindwa kuelewa kwa nini, sababu vitu vya wanapata kama sisi tulikuwa tupate zamani kama gym si nini. Yaani vitu vyote vipo lakini wenyewe hawajitumi.
Ushauri wako labda kwa walimu, kwa sababu walimu ndio wanatakiwa kuwaongoza hawa vijana kuyapenda mazoezi.
Ushauri wangu kwa walimu kwamba wawataiti wachezaji wa sasa hivi, warudishe kama zama za zamani ni kupenda mchezo. Yeah.
Kipi kiliwasukuma nyinyi kupenda mchezo? Labda ni kuna mfumo fulani ulikuwepo wakati huo, sasa hivi haupo. Think, fikiri.
Yaani
Kuna kitu gani kilifanya kizazi chenu kipende mazoezi na pengine kinakosekana sasa hivi? Ndio maana vijana sasa hivi wanahangaikia six pack tu, sio vitu vingine.
ya kwetu sisi ulikuwa ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo watu walikuwa tunajituma sana. Yeah.
Sawa, nikushukuru Frank kwa machache tuliozungumza, kama si mengi juu ya basketball.
Yeah.
Sergeant Frank Kusiga. Naam, nilikuwa na Frank Kusiga, sergeant huyu wa Jeshi la Wananchi Tanzania katika awamu ya kwanza ya Sports AM, MVP wa zamani wa basketball ambaye amecheza timu za vijana City Bulls na JKT. Wakati wake, kwa watu ambao wale kumuona watakubaliana nami kwamba alikuwa mmoja kati ya mafundi. Mshikaji wako mmoja tuko naye hapa, Jamal Abbas Dodi.
Yeah.
Wewe unamuita jina gani?
Jimmy Dodi.
Alafu lingine uliambia siku ile ngoja vile na siku ile uliambia anaitwa nani?
Dodi wewe.
Alafu nilimwambia akasema wewe mwache, wewe mwache. Sawa, na kwenda kumeza mate kidogo na Pata Azam Energy, nikirudi nitaendelea hapa. Bakia hapo usiondoke, narudi nitakuja na mmoja kati ya magwiji wengine wa michezo tangu miaka ya 80 na miaka ya 90 hadi 2000 mwanzoni akamalizia. Utamjua nani muda si mrefu. Bakia hapo, Mahmud bin Zuberi, Sports AM ndio iko hewani.